Oye! Singida Mashariki oye! Kina baba oye! Kina mama vigelegele! Vijana mambo! Vijana mambo! Kama ni sampo kwenye chama chetu, sampo yetu ni nzuri kuliko ya kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mgombea anayetokana na CCM amechujwa kweli kweli. Tulipomaliza kura za maoni, tulikwenda kwenye vikao vya uchujaji, kwenda wilaya, tumekwenda mkoa, tumekwenda kamati kuu, tumekwenda halmashauri kuu ya taifa. Nyinyi wote ni mashahidi. Mwaka huu hali ilikuwa ngumu kweli kweli kwa wagombea, mpaka dakika za mwisho matumbo yamewaka moto. Hakuna aliyejua kama yeye yuko salama, hata kama umeongoza kura. Kuna walioongoza kwenye maeneo ya majimbo mengine hawakuteuliwa. Kuna wengine walikuwa wa pili hawakuteuliwa, wengine walikuwa watatu hawakuteuliwa. Maana yake nini? Mgombea mimi ndugu yenu Miraji Mtaturu ni mgombea bora anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Chama kimenichuja, chama kimenikubali, chama kimenileta kwa wananchi. Niwaombe sana wananchi, mmeletewa chaguo bora, mmeletewa mgombea aliyekuwa tayari. Naomba niwahakikishie katika jimbo la Singida Mashariki kwa muda wa miezi 9 tumefanya kazi nzuri ambayo inaonekana. Mliopo huko kwenye kata na vijiji mnajua kweli si kweli. Lakini kama haitoshi, miaka 5 Magufuli ametufanyia mema katika wilaya yetu. Magufuli oye! Magufuli oye! Magufuli gonto! Gonda giunde. Oh, ndio. CCM oye! Nilitaka tuanze na hapo. Kulikuwa na hoja kwamba eti mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum. Anisikilizeni, ni hoja yao. Sasa ni vizuri tukaiweka vizuri. Uchaguzi utaratibu wake wa sheria, kuna mtu anapigiwa kura na anaweza kupita bila kupingwa. Sheria inakubali. Kwa hiyo ukipitishwa bila kupingwa na alipigwa kura ya maoni, waliopita kwa kupigiwa kura wote ni sawa sawa. Naomba niwaambie warudi wakasome katiba, wakasome kanuni, na bahati nzuri huyo anayeongoza anajidai anajua sheria. Twendeni kifua mbele. Tunao madiwani kwenye kata zetu walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi, wako imara, ni wagombea wazuri, nendeni mkawapigie debe. Tukishawapata madiwani wa kata, ndio tutawapata dada zetu wa viti maalum. Kwa hiyo niwaombe, twendeni tukavunje makundi. Huyu adui ni mdogo sana, twendeni tukapambane kwa pamoja, tuvunje makundi yetu, twendeni tukaongee lugha moja, twendeni tukaikomboe Singida Mashariki ambayo kwa miaka 9 imekuwa uhamishoni. CCM oye! CCM safi! Sasa nisiposema hili, mheshimiwa mwenyekiti, itakuwa kama hatujaanza vizuri. Ninajua tunakwenda kesho kutwa kurudisha fomu. Niliona muondoke na ujumbe huu. Siasa tafsiri yake ni maisha yetu. Siasa ni maisha yetu. Ukiongelea siasa unazungumzia maji, umeme, hospitali, barabara, hiyo ndio siasa. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja kuleta ushabiki kwenye maisha yetu, tusimkubali, tumkatae kwa nguvu zote. Tumkatae kwa nini? Sasa ndugu zanguni, nimesikia mgeni amekuja juzi. Semeni mgeni. Kaja juzi, hakuwepo miaka 3, hana taarifa nzuri za jimbo. Ana taarifa za juu juu za umbea umbea. Sema umbea umbea. Sisi hatutaki umbea umbea. Sema umbea umbea. Sema sisi hatutaki umbea umbea. Apite kwenye vijiji, akaone maji yanatoka, akaone barabara zimewekwa, akaone hospitali zimejengwa, akaone shule zinajengwa. CCM oye! Akishajifunza ndio arudi aje aseme.
Huenda tunamuonea kwa sababu hajui masikini. Semeni hajui. Semeni hajui masikini. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, nilipokuwa naona anazunguka anaongea, akawa anasema eti Magufuli anajenga miundombinu, eti hatuna sababu ya miundombinu kwa sababu imejengwa toka Mwalimu. Amesema akusema, akasema eti miundombinu haina haja.
Bado mgonjwa.
Asante sana. Jamani, semeni mgonjwa. Sasa naomba niwaambie, katika wapinzani wa nchi hii kabla ya miaka 5 walikuwa wanasema serikali ya CCM haileti maendeleo. Walisema wakusema. Leo tunaleta maendeleo, wanasema tena hatuhitaji. Maana yake hawa watu ni wababaishaji. Sema wababaishaji. Kumbe basi mwisho, baada ya kugundua kwamba anayeongea kumbe kama alivyosema ndugu yangu ni mgonjwa. Semeni mgonjwa. Mgonjwa kazi yake kuhurumiwa. Kweli si kweli jamani? Mgonjwa kazi yake dawa na uji. Sema dawa na uji. Mgonjwa akipiga kelele, mpe dawa, mpe na uji apumzike. Sema mgonjwa apumzike. Tumhurumie mgonjwa. Sisi CCM tunahurumia wagonjwa. Ndio maana tunajenga vituo vya afya, tunaleta dawa nyingi ili wagonjwa wapone. Sema wagonjwa wapone. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, mumpe pole mgonjwa. Tulimpokea juzi kwa muha mahuli, ahame, ahoe, aje ajora banyemwi na inje. CCM oye!